Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Deal done. Ni shirika la habari la serikali ya Iran, Tasnim News Agency, linaripoti Iran kupata helikopta za kivita za Mil Mi-28 na ndege za kivita za Yak-130 na Sukhoi Su-35, linasema shirika la habari la Tasnim News Agency. Naibu waziri wa wizara ya ulinzi ya Iran, Jenerali Mahdi Farahi, anaanza kutoa taarifa akisema mipango imekamilika. Ni ndege za kivita toka Urusi za Sukhoi Su-35 tutazipokea hapa hapa Iran. Ni helikopta za kijeshi za Mil Mi-28 nazo tutazipokea hapa hapa Iran. Pia kuna ndege za mafunzo ya kivita toka Urusi za Yak-130 nazo pia tutazipata hapa hapa Iran. Zote zinatoka Urusi, zote zimetengenezwa na Urusi na zote tumepewa na Urusi. Anatulia. Baadaye anamaliza kwa kusema kwamba ni ndege za kisasa za kivita za Urusi zinazotumia teknolojia ya kisasa zaidi zitafika hapa nchini Iran muda wowote ule. Anamaliza kutoa taarifa naibu waziri wa Wizara ya Ulinzi ya Iran, Jenerali Mahdi Farahi. Ikumbukwe kwamba Iran na Urusi zimesaini mikataba kabambe ya kuboresha uchumi wao, biashara baina yao na ushirikiano wa kijeshi. Septemba mwaka jana, jeshi la anga la Iran lilipokea ndege ya kwanza ya kivita toka Urusi ya Yak-130. Haya yanajiri katika nyakati ambazo inasemekana kwamba Iran imepeleka makombora ya balestiki ya kutosha nchini Urusi. Makombora hayo imeipatia Urusi ili yaisaidie katika vita vyake nchini Ukraine, jambo lililofanya Marekani ichachamae na kuijia juu Iran na kuionya kwamba itaiwekea vikwazo vya hali ya juu sana, lakini Iran hakujali. Ingawa Iran ilipinga kwamba haijaipa Urusi makombora hayo wala silaha yoyote ile ya kijeshi, lakini ukweli unajulikana kwamba Urusi imepokea silaha nyingi sana toka Iran, kuanzia ndege zisizokuwa na rubani za Shahid ambazo zimeisaidia sana Urusi, na sasa makombora ya ballistic. Urusi inatumia sana makombora kupiga miji ya mbali kama Kiev na Kharkiv na miji mingineyo nchini Ukraine. Makombora hayo yanatoka pia nchi itwayo Korea Kaskazini. Kuna ushirikiano wa hali ya juu baina ya Urusi, Iran na Korea Kaskazini. Zote zinashirikiana, zinaisaidia Urusi, Iran na Korea Kaskazini. Haijawekwa wazi kama China nayo imeshaipatia Urusi silaha au la, lakini nchi zenye ushirikiano zina lengo moja na lao ni moja. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.